Kama hakuna utafiti ulio thabiti, hatutapata mbegu nzuri, hatutapata taarifa nyingi. Wataalamu hapa wanasema mbegu, agronomia, vyote hivi vinavyofanyika hapa vinaweza tukapata athari kubwa sana. Kwa hiyo kuna kila sababu ya mkazo kuwekwa kwenye eneo hili. Kadhalika kwenye chuo, watu kujifunza na kupata utaalamu kunaweza kukasaidia kwa kiasi kikubwa sana swala zima la kuendeleza kilimo, kwa sababu kilimo ndicho kwa kiasi kikubwa kinatoa mazao ya kuingia viwandani. Tunapoongea Tanzania ya viwanda haiwezi ikakamilika kama kilimo nacho hakitapata msukumo mkubwa. Nguvu kubwa iwekwe kufanya taasisi zetu hizi zizalishe kibiashara. Ni lazima kuwe na business wing, kwa sababu ukiangalia ardhi ipo, wataalamu wapo. Tufike mahali sasa, na mheshimiwa, niliona ulikuwa unashangaa kwamba kwenye korosho kuna napaka maziwa. Unaweza ukaona ni jinsi gani korosho inaweza ikafanya mambo mengi ya kuweza kuzalisha na tukapata fedha za kutosha. Kwa upande wa chuo chetu wana eneo la kutosha, wana utaalamu, labda ile unasema besides knowledge skills, ile behavioral change, kwamba sasa tuanze kufikiria kibiashara, eneo lilimwe, kuwe na shamba darasa, lakini kuwe na eneo ambalo shughuli hizi zitafanyika kiuchumi. Mtwara inaweza ikabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio mimi naomba msukumo wa wizara kwamba kwa sababu inawezekana ubunifu unaweza usiwepo sana kutokana na mambo mawili, lazima kusubiri maelekezo au mfumo wa wataalamu walioko, kama ni waalimu basi wanafahamu kufahamu, lakini lazima tuone uwezekano wa kuleta mtu ambaye ana perspective ya business development ili hilo liweze kufanyika. Vyuo vyetu vinaweza hata vikajiendesha kwa kiasi kikubwa badala ya kusubiri bajeti kuu ya serikali. Hilo ni wazo langu na tumekuwa tukiliona hilo, Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa limetajwa suala la mgogoro wa ardhi. Ni kweli Mheshimiwa, lipo. Kuna siku walivamia hapa vijana wakajigawia kama eka 60. Ilibidi nije nimetanua kifua kwelikweli na polisi, tukahakikisha lile tumelikomesha, lakini uvamizi umekuwepo. Huko nyuma inaonyesha uvamizi wakati mwingine, aidha kuna nyakati kama ulikuwa unaonyesha sura ya kufumbiwa fumbiwa macho, yani haukaribiwi kwa ukali kama tunavyoona mtu akivamia eneo la reli, mtu akivamia maeneo mengine, yani unajibiwa siku hiyo hiyo. Sasa inaonyesha hilo haliko hivyo. Watu huku wana ujasiri wa kuvamia maeneo. Nina migogoro mingi, wamevamia jeshi huku, wamevamia uwanja wa ndege, wamevamia magereza, wamevamia mati, kila mahali pana beacon ya JWTZ, lakini mtu anajenga pembeni yake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hapa. Kweli kuna mgogoro, na baada ya kuja na kamati yangu ya ulinzi na usalama kama mara tatu, nimetembelea eneo tukabaini kweli kwamba hata miche inayotolewa ilikuwa inatolewa na hapa kwa kuchukuliwa na bodi ambayo wanadaiana fedha kama ulivyosikia kwenye ripoti. Kuna walikuwa wanaichukua wanapanda kwenye eneo walilovamia mati. Kuna mikorosho michanga imepandwa kule.